Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tumeandaa darasa zuri kwa ajili yako. Na leo tunaenda kuangalia kwamba kama mwanamke lazima uzingatie kanuni hii moja tu ambayo itakufanya usije ukampoteza mchumba yoyote, upate ndoa kirahisi, ubadili system ya maisha yako na uwe mtu wa thamani duniani. Maisha ya wanawake wengi sana leo wapo kwenye mahusiano, lakini wanatamani kwamba muda ungerudi nyuma. Au wengine wapo kwenye ndoa na wanatamani kwamba kwa nini huu muda tusingerudi nyuma. Sasa haya mambo ni mambo ambayo uliyapuuza, lakini ni ya msingi. Au kama hujaingia au upo kwenye mchakato wa uchumba, haya mambo yazingatie. Kanuni ya kwanza itakayomsaidia mtu yeyote, mwanamke yeyote apate ndoa ni kanuni moja tu, lakini hiyo nitakueleza vipengele vinakuja hadi 10. Kanuni ya kwanza tu na ya pekee ni kubana tendo la ndoa. Na unapokuwa umebana tendo la ndoa, hakikisha unazingatia haya mambo. Cha kwanza, unaepuka majibu ya hasira unapokuwa unamwambia. Cha pili, hakikisha unaepuka ahadi hewa, kwa sababu umeshakataa kumpa tendo la ndoa, usije ukaachana naye kwa ugomvi au ukabishana naye au ukakorofishana naye, kwa sababu hicho kitu hakitokusaidia chochote. Lakini kwenye ile process, jitahidi pia kuhakikisha kwamba unapokuwa unazungumza naye, usije ukaongea naye kwa kumpa ahadi hewa, kwa sababu watu wengi tunahisi, oh, nitampoteza, kwa hiyo bora nimpe ahadi hewa. Nikiwa na maana gani? Unaweza ushangae kwa sababu ulimkatalia kwa hasira, kwa jazba, oh, achana na mimi, nyote ni wale wale. Kinachofuata unasema sasa, ukiona wote wanaondoka ondoka, lazima utatengeneza mazingira. Mazingira utakayoyatengeneza, basi nianze kuwadanganya, oh, tutafanya tendo labda Jumapili we njoo, oh. Sasa hayo huwa yanamfanya mtu awe na expectation ya tendo. Sasa akija ukaanza excuse, oh, nipo kwenye siku zangu, oh, mara mtoto anaumwa, oh, wazazi sijui wamesemaje, oh, leo ni siku yangu sijui ya kazini, oh, nimechelewa kufanya nini. Hayo yote atakuja akasirika, kimbie. Sasa jibu linalofaa lazima umwambie kwamba bana, mimi nitafanya tendo la ndoa au nitampa yule tendo la ndoa atakayenioa. Sasa inawezekana akuulize wewe kama ulishawahi kushiriki au una watoto au na vitu kama hivyo, wewe unasemaje kwamba mpaka ukishaolewa na wakati ulishawahi kushiriki tendo la ndoa?